Naam, ni katika makala ya Tafakuri hapa Tan TV ambako tunakuletea mambo tofauti tofauti, kwamba ambayo yako siri sirini, mambo ambayo ni mambo fiche ambao si finyu sana. Tumekuwa katika hiki kipindi kwa muda na leo tunakuwa tunakuletea mambo ambayo si ya kushangaza sana, lakini tunajaribu tu kuleta ule ukweli kwenye jamii. Na leo tumekuletea mgeni mmoja ambaye ni kijana mtanashati, kama Rayvanny hivi, jamaa Mkenya. So ataenda kutuambia yeye ni nani, ametokea wapi na kwa nini amekuja hapa. Tafadhali.
Kwa majina naitwa Dalton Jimmy.
Naam.
Nimetoka Kitui County, Kitui West Sub County. Place ya kuzaliwa Kabati.
Amesema anaitwa Jimmy.
Dalton Jimmy.
Dalton Jimmy. Dalton Jimmy amekuja kwenye studio zetu za Tan TV. Na leo tunakuletea makala Tafakuri ukiwa nami Sadfa Caleb, ukipenda Sadfa C. Kwenye mitandao ya kijamii nipate kama Sadfa Caleb, Facebook, YouTube ni Sadfa C, Instagram Sadfa Caleb na mambo mengi sana mpaka Twitter. Tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja kwenye simulizi zake kijana Dalton Jimmy ambazo anazo kuhusu ni kipi ambacho ulithani katika maisha yako, ama kwa mfano ni kipi ambacho maishani mwako kilikuudhi ama kilikufanya ukafikiria kwamba hujatendewa utu ama hujatendewa binadamu. Una mambo kama hayo ama simulizi kama hizo?
Kawaida mwanadamu hawezi kosa, hasa mwanaume.
Hasa mwanaume ameleta dhana, hasa mwanaume hawezi kosa mambo ambayo katika maisha yake aliachwa kwenye taharuki, ajui nini akitende nini asikitende. Kwa hivyo tunaenda kumpatia nafasi Jimmy Dalton atuulizie ni yepi aliyomtendekea katika maisha yake, kwani kwenye pita pita za binadamu kuna mambo mengi ambayo binadamu hupatana nao, au sio?
Kweli.
Kwa hivyo hebu tupe simulizi zako kuhusu. Naam.
Ningeanza kuwasimulia, ningewapea masimulizi mengi, ila kwa kunguzia tu naweza wapea ile, tuseme ile kawaida tu kwa mwanaume.
Naam. Naam.
Ile kawaida kila mwanaume hawezi kosa demu, hapo mnaelewa. So
Naam, wanasema kila katika maisha ya kawaida ya mwanaume si gumegume ama gurusumu. Katika maisha ya kawaida ya mwanaume huwezi kosa mshikaji. Mshikaji ni nani? Ama mshikaji ni demu. Amesema demu. Demu si nyanya mzee, demu ni msichana ambaye mchumba sasa, unaona? Unaona? Kwa hivyo amesema kama mwanaume, kawaida ya mwanaume huwezi kosa demu. Hebu tuendelee.
So si mimi nikakuwa na demu, tukakuwa tumedate, so si then ikafika mahali akaniambia si Friday Jimmy ukuje unisalimie kaa baby wangu. Ila tu alinilimitia time, akaniambia nifike saa 5. So hiyo point ya kufika saa 5 ndio ikakuwa na challenge juu hasa huko kwetu bara kazi kwa mob. So nikashikana hapa na hapa, hapa na pale. So ikifika saa 5 hivi naweza kuwa busy. So nikaamua badala ya kwenda saa 5 nifike saa 3.
Nikuulize Jimmy, hiyo ndo ilikuwa date ya kwanza ama mlikuwa mnapatana mara ya kwanza ama mlikuwa mshaipatana tena katika hiyo safari yenu ya uchumbiaji?
Niulize. Ilikuwa siku ya kwanza kufika kwao, lakini yeye alikuwa anakuja. Yeye alikuwa anakuja kwangu.
Alikuwa anakuja kwenu.
Ndio akanialika kwanza.
Kuna tano umeleta hapo kwamba alikupatia limitation, ni saa ngapi ufike kwao, kumradhi, ni saa ngapi ufike kwao pale nyumbani. Wewe ulikuwa unampatia limitation kama hizo?
Hazimi sijamwambia time anafaa kufika, ila nilidhani labda niambie nifike saa 5 juu mamake anaweza kuwa nyumbani, labda alikuwa ameshikana, ila vile ilikuwa tu ilikuwa.
Naam. Jimmy anasema alienda tu ama date kwa msichana wake ambaye alikuwa ni demu yake. Jimmy, ni kipi kilitokea?
Then si mimi nikaamka kawaida, nikajitayarisha.
Naam.
Saa 2:30 hivi nikawa ready kuishia. Kufika saa 3 chenionanga nilifanya kushtuka tu. Nilipatana demu wangu, simuite, sijui nimuite demu wangu, nimuite aje. Sasa si demu wangu tena.
Hebu angalia kamera Jimmy.
Sasa si demu wangu tena.
Naam.
So mimi kufika kwa gate nikapata naye anasikiliza jamaa mwingine. Nikasikia, nikaona tu amemwag, alafu akasema karibu cuzo. So mimi nikashindwa, mimi ndo nitoa cuzo ama nini?
Karibu. Naam. Simulizi zake Jimmy zimetuweka kwenye taharuki tena.
Ni demu yako alikuwa anakuja kwenu, lakini siku ulikokuwa ukienda kwao ukampata na jamaa mwingine?
Nimpata na jamaa mwingine siku nilikuwa naenda kwao, lakini alikuwa anakuja aje nipata na demu mwingine kwangu.
Na alipokuona alishikwa na wasiwasi ama alikuwa yu mzima kigogo?
Ah, naam, lazima ashtuke. Alishtuka kiasi hivi, lakini ile kunificha, unajua saa kawaida yetu tunasemanga kuficha white. So ile kuficha white, Ya akajifanya tu tuko pamoja, so hakutense sana vile.
Kuficha white, eh? Naam. Ndio akasema nini?
Si akasema karibu cuzo, kunitambulisha kwa huyo jamaa ati mimi ni kazini yake. Alafu si akampea hug, kawaida huyo jamaa akaishia. Then mimi kumuuliza huyo nani alikuwa hapa, yeye akaniambia huyo alikuwanga cuzo yake. Nikamuuliza tena mimi ni cuzo yako, huyo alikuwa cuzo yako pia?
Nikuulizaje?
Uliza.
Alipokuambia karibu cuzo, huyo jamaa alienda ama mlibaki nyote wawili pale?
Jamaa alienda, tukabakia na demu wangu hapo. Tumesimama. Ila mimi nikabadilisha dhana yangu, mimi nikaamua tu kurudi nyumbani.
Ukaamua kurudi nyumbani.
Kawaida huwezi kosa kuudhika.
Na alipokuambia hivyo, ulipoudhika, alijaribu tena kufuatilia ili kuomba msamaha?
Kawaida alinisindikiza hadi kwa gate juu nilikuwa nishaingia kwa compound.
Naam.
Saa kujaribu kunieleza, lakini saa unajua kunifix, saa mtu amezoeana na mapenzi, kumfix si mchezo. Si rahisi hiyo.
Si rahisi.
Si rahisi.
Ndo zake simulizi za Jimmy. Na mpaka wa leo huwa mnaongea ama mna mshikamano wote wa maongezi na huyo demu?
Tangu toke huko kwao, yeye mwenyewe alinifuata sana, akakuja kwetu tuongee tu solve hiyo case. Kawaida, love needs fixing of solution of problems, eh. Because every problem kawaida inakuanga na solution. So kuja kwetu tuongee, anielezee kila kitu. Baadhi alikujanga kuniambia ukweli. Yeye alikuwanga jamaa mwingine alimkatianga pia. Lakini nikimuuliza yeye alikuwa ananiambia ni best yake. After nimetoka huko akaniuliza akaniambia ni best yake, lakini alimkatia. So kutoka hapo si mimi nikamwambia kama alikuwanga best yako na mshapendana, nyi pendaneni tu. Mimi siwezi penda mtu mwingine anapenda. Siwezi penda na demu, siwezi pendana na demu alafu anapendwa na jamaa mwingine fulani najua.
Yanaufi ni simulizi zake Jimmy ambaye anatuambia kwamba alimtendekea hivyo katika maisha yake.
Naam.
Na uliamuaje baada ya kujua mambo hayo yote? Uliamuaje kwako ama uhusiano wako na huyo demu, uliamuaje?
Tulikamilisha uhusiano wangu na yeye, then mimi nikatafuta demu mwingine. Sasa nina chombo sasa.
Una chombo?
Nina chombo kipya.
Ndio kwamba mwisho wa ngoma mwanzo wa ingine.
Yeah.
Nashukuru sana, imekuwa ni makala yetu ya leo katika Simulizi za Tafakuri, siri iliyo sirini hapa Tan TV. Tunakuja tena katika mambo tofauti tofauti ya mapenzi, mahusiano na jinsi ya mahusiano yaliyo bora, sio bora mawasiliano. Jina ni Sadfa Caleb. Tumekuwa na mgeni Dalton Jimmy kutoka Kitui County. Inshallah.
Naam.